Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ahbabi fillah, bado tupo katika kitabu At-Tauhid au mulakhas sharhi ya kitabu At-Tauhid li Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Na tuko kwenye mlango babu min ashirki an yastaghitha bighairi llah au yad'u ghayrah. Miongoni mwa shirki ni kutaka kunusuriwa au msaada kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, au yad'u ghairahu, au kumuomba asiyekuwa yeye. Wa qauli llahi taala, na kauli ya Allah, wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Wala usiombe asiyekuwa Allah tabaraka wa taala ma la yanfa'uk, yani mtu ambaye hawezi kukuletea manfaa, wala yadhuruka, na wala hawezi kukudhuru au kukuondolea madhara. Fa in fa'alta, ukifanya hivyo, fa innaka idhan min adh-dhalimin, hakika wewe ni miongoni mwa wale ambao waliodhulumu. Munasaba hadha albabi likitabi tauhid, wa mlango huu juu ya kitabu tauhid, annahu dhakara fihi naw'an min anwa'i shirki, wa musannif rahimahullah ta'ala ametaja aina miongoni mwa aina za shirki almunafi litauhid, ambao inaopingana na tauhid, wa huwa an yastaghitha bighairi llahi au yad'u ghairah, nao ni kuomba msaada kwa asiyekuwa Allah au kumuomba asiyekuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Maana ijmali aya hii, yanha Allahu nabiyahu, anakataza mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Allah anamkataza mtume wake an yad'u ahadan min sairi almakhluqin, kwamba asimuombe yeyote katika viumbe, alajizina an isali naf'i wa daf'i dhar, ambao hawana uwezo juu ya kufikisha manfaa au kuondoa madhara. Thumma yubayinu lahu hukmahu law furidha, kisha anabainishia hukumu yake lau tukafaradhisha ya kwamba andaa ghaira Allah, lau angemuomba asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, bi an yakunu hinaidhin min almushrikin, kwamba wakati huo atakuwa ni miongoni mwa washirikina. Wa hadha an-nahyu amun li jamii al-umma, na katazo hili ni am kwa umma mzima. Qala taala, wala tad'u min duni llah ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Munasaba wa aya hii na mlango, anna fiha an-nahya, kuna katazo an du'ai ghairi llah, kuomba asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, wa annahu shirkun, na kwamba kitendo hicho au jambo hilo ni shirk, yunafi at-tauhida, linalopingana na linakwenda kinyume na tauhid. Ma yustafadu min al-aya, miongoni mwa fawaida ya aya hii, anna duaa ghairi llah shirkun akbar, kwamba dua au kuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki kubwa. Jambo la pili, anna aslaha nnasi, kwamba mtu ambaye ni bora zaidi, mtu mwema zaidi, lau daa ghaira Allah, lau angeliomba asiyekuwa Allah, sara min adh-dhalimin ay almushrikin, atakuwa ni miongoni mwa madhalim, yani washirikina. Fakaifa bighairihi, sebuze asiyekuwa yeye, je lau ni mtu mwingine. Thalithan, bayanu ajzi alihati almushrikin wa butlanu ibadatiha, kubainisha ajz ya waungu washirikina na kubatilisha kwamba ibada ya kuwaabudu ni jambo ambalo ni batil. Wa qawlihi ta'ala, na qawli ya Allah, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, Allah subhanahu wa ta'ala sema fi surati Yunus, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, ay in yusibka Allahu bidhurrin, lau Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia wewe, akakugusa wewe, akakufikia wewe na madhara, yani lau limekukumba madhara kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, fala kashifa lahu illa hu, hakuna yoyote atakayelienua ili illa yeye. Wa in yuridka bikhairin, Na lau Allah subhanahu wa ta'ala amekukusudia kheri, fala rada lifadlihi, hakuna yoyote ambaye atakayeweza kurudisha fadla zake subhanahu wa ta'ala. Ay fala radda, ay fala nafi', fala dafi'a, hakuna atakayezuia. Yusibu bihi man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayempa atakaye, anayemnufaisha amtakaye, anayemdhuru amyatakaye katika waja wake, min ibadihi, wa huwa alghafuru arrahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwingi wa kusamehe, mwingi wa kuhurumia. Maana ijmaliyu lilaya, ay maana ijmali aya hii, yukhbiru ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala aelezea annahu almutafarridu bilmulki walqahri walatai walman'i, kwamba Allah jalla jalaluhu peke yake ndiye aliyesifika na sifa ya umiliki uliotimia na nguvu na kutoa na kuzuia, wadhari wanaf'i, na kudhuru na kadhalika kunufaisha, duna ma siwahu, ay bila hakuna yoyote asiyekuwa yeye ambaye aweza kumpa au kumzuia au kumwondolea madhara au kumnufaisha mtu asiyekuwa yeye. Fayalzamu min dhalika an yakuna huwa almad'u, kwa hivyo inalazimiana jambo hilo ya kwamba yeye awe ndiye mwenye kuombwa, wahdahu almabuda, peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa, wahda duna ghairihi, na wala hakuna mwingine. Mimman la yamliku linafsihi dharran wala naf'a, yoyote, hakuna yoyote ambaye la yamliku linafsihi, anayemiliki nafsi yake, dharran au manfaa, fadlan an an yamlikahuma lighairihi, ziada kwamba yeye aweza kuzimiliki manfaa au madhara asiyekuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Munasaba wa aya hii, yani kumaanisha biikhtisar, hakuna kiumbe yeyote anayeweza kumnufaisha mtu au kumdhuru mtu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Munasaba al-aya lilbab anna fiha bayana istihqaqi llah, kwamba ndani yake kuna kubainisha istihqaq ya Allah subhanahu wa ta'ala lilibada, kwamba Allah ndiye anayestahiki kuabudiwa. Biduai wa nahwihi, kuombewa dua, kuomba yeye na mfano wake. Wa anna duaa ghairihi shirkun, na kwamba kumwomba asiyekuwa yeye subhanahu wa ta'ala ni shirk, liannahu la yanfa'u wala yadhur, kwa kuwa hakuna awezaye kumnufaisha mtu wala kumdhuru mtu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alaya, miongoni mwa fawaida wa aya hii, awalan wujubu ifradi llahi ta'ala bitauhidi aluluhiyya litafarrudihi bitauhidi arububiyya, ni wajib kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye tauhidi ya uluhiyya, kwa kuwa yeye subhanahu wa ta'ala ni pweke yake katika umiliki wake na kuumba wake subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, butlanu duai ghairi llah, kuonesha ubatilifu kuomba asiyekuwa Allah, liajzihi, kwamba kiumbe hicho ni ajiz, hawezi, hana uwezo, an naf'in, hawezi kumnufaisha mtu, man daahu, aliyemuomba, wa daf'i dharri anhu, na kuzuia yule ambaye aliyemdhuru. Thalithan, ithbatu lmashiati lillahi subhana, kuthibitisha mashia, ay kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, ithbatu sifatai lmaghfira warahma, kuthibitisha sifa mbili za maghfira na sifa mbili za rahma lillahi subhanahu wa ta'ala, ala ma yaliqu bijalalihi, kama inavyolingana na utukufu wake jalla jalaluhu. Wa qawlihi ta'ala, kadhalika miongoni mwa adilla za mlango huu ni qawlihi subhana, fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un, ay takeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fabtaghu inda Allahi arrizq, ay tafuteni, takeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala rizqi, wa'buduhu, na mumuabudu yeye, washkuru lahu, na mumshukuru yeye, ilayhi turja'un, kwake yeye ndiye mutakakorejea. Allah subhanahu wa ta'ala kumaanisha mtarudi, yani yaum alqiyama, fayujazi kulla amilin biamalihi, atamlipa kila mwenye kufanya amali kwa amali yake. Almaana alijmali lilaya, maana ijmali aya hii, yaamuru Allahu subhanahu bitalabi rizqi minhu, Allah tabaraka wa taala Anaamrisha kutafuta riziki kwake wahda, la min alasnami wal awthan, si kwa masanamu wala awthan. Wa ifradihi bil ibada, kadhalika na kumpokesha kwa ibada. Walitirafi bini'amihi, na kukiri kwa neema zake, allati asdaha ala ibadihi, neema ambazo Allah tabaraka wa taala ameteremshia na amewamiminia waja wake. Wasarfiha fi taatihi, na kuzitumia katika taa. Walibtiadi an masiyatihi, na kujiweka mbali na masia. Thumma yukhbiru, kisha anaelezea Allah anna almasira ilayhi, kwamba marejeo na mashukio ni kwake yeye. Fayujazi kulla amilin biamalihi, anamlipa kila mwenye kufanya amali kwa amali yake. Fayajibu ala alabdi an yahsiba lidhalika hisabahu, ni wajib kwa mja ya kwamba mwanadamu ajifanyie hisabu yeye mwenyewe. Munasaba wa aya hii, ay qawluhu fabtaghu inda Allahi rizqa washkuruhu lahu wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un, anna fiha wujuba ifradi llahi biddua, kwamba ndani yake kunauonesha wajib wa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye dua, wal ibada na ibada, warad ala almushrikina alladhina ya'buduna ghayrah, na vile vile kuna kuwarudi, kuna kuwakosoa washirikina ambao wanaabudu asiyekuwa yeye. Miongoni mwa fawaida ya aya hii, wujubu duai llahi wahdahu wa talabi rizqi minhu, ni wajib kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala pekee na kutafuta riziki kwake yeye. Jambo la pili, wujubu ifradi llahi bijamii anwai libada, vile vile ni wajib kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika aina zote za ibada. Jambo la tatu, wujubu shukri llahi ala ni'amihi, ni wajib kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake. Jambo la nne, ithbatu lbathi waljaza, kuthibitisha sifa ya ba'th na vile vile malipo. Jambo la tano, annahu la tanafi baina talabi rizqi waliktisabi, hakupingani wala hakugongani baina ya kutafuta riziki na kuchuma, wa ibadati llah, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna alislama fihi khairu dunya wa khairu dini wa dunya, na kwamba kwenye Uislamu kuna kheri ya dini na kheri vile vile ya dunia. Thumma dhakara Allah subhanahu wa ta'ala katika mlango huu qawlihi ta'ala, waman adallu mimman yad'u min duni llah man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyamah wa hum an duaihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu biibadatihim kafirin. Allah tabaraka wa taala asema, waman adallu ay la ahadan ashaddu dalalan, hakuna mtu ambaye aliyepotea zaidi, mimman yad'u min dunillah, kuliko yule ambaye anayemuomba asiyekuwa Allah. Man la yastajibu lah, ay mtu ambaye hawezi kumwitikia, hawezi kumjibu, ila yaumi alqiyama, hadi siku ya Kiyama. Wahum an duaihim ghafilun, na wao an duaihim ay duaa man daahum min almushrikin, wale wanawaomba, ay dua kwa wale wanaoomba miongoni mwa washirikina. Ghafiluna ay la yash'uruna biduai man daahum, hawahisi na wala hawajui dua ya yule ambaye anayewaomba, au ghafilun. Naam. Wa idha hushira nnasu, na siku watu wakibaithiwa wakifufuliwa siku ya Kiyama, kanu lahum a'da wa kanu biibadatihim kafirin, watakuwa wao ni maadui na vile vile watakanusha kule kuabudiwa kwao. Inshallah tutaendelea katika halaka ifuatayo. Naam.